Hakuna mtu ameongoza Kenya hii miaka 5, na hata hiyo kura isipojaa tutajaza. Kibaki aliongoza mwaka 10, Uhuru Kenyatta aliongoza mwaka 10. Na kwanza wewe Uhuru Kenyatta hufai kuongelesha mtu yeyote, kama vile Alan amesema hapa. Tuo tu wakati watu wenu hata wa Kenya mzima walikuwa wamekukataa ukiwa mlevi, ukiwa sigara inaonekana kwa mdomo, ukiwa macho inaonekana na ulevi. Sisi kama Wakalenjin tulisimama na wewe tuo tu na tukaanguka na wewe na tukavumilia, tukakungojea 2013, tukakupigia kura mara ya kwanza, tukakupigia kura mara ya pili. Mimi nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, na usikie na usikie vizuri, kuwa mzee, enda nyumbani, chunga wajukuu, fanya gym, angalia mwili yako, angalia ng'ombe yako, kula ile mali baba yako alipora, kula ile mali umepora, wachana na kijana William Ruto afanyie Wakenya kazi. Huyu William Ruto saa hii tukiwa hapa Kalenjin tuko na shida, tunaambiwa ati anapenda kwenda sijui Central, anapenda sijui kwenda Nyanza. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, wale wanalalamika ati William Ruto anapenda Central, mara anapenda Nyanza. Mimi nataka nikuambie kama wewe ni mjumbe wa hapa nyumbani, kama wewe ni governor, enda tafuta barabara, enda tafuta hiyo vitu vingine watu wanatafuta, hiyo vitu yote William atakuja kuzindua. Msianze kupendua siasa ya Wamunyoro kusema ati oh, William Ruto anapenda Central, anapenda Nyanza, hapendi hapa nyumbani. Sisi hatujalalamika, tunataka tuambie William Ruto, zunguka Kenya mzima, fanyia Wakenya kazi, toa ukabila, kuwa Mkenya na Kenya iende mbele. Ama nyinyi mnasemaje watu wa Kuresoi? Ni namna hiyo ama sio namna hiyo? Nimekuwa pale mkiuliza barabara. Hii barabara kutoka sijui wapi hapa kwenda mpaka Bomet. Nimesikia gavana wenu amepigia Magondu direct na Magondu anasema contractor atakuja mwisho wa mwezi hii. Hiyo ni kazi, sio kazi? Hiyo ni kazi, sio kazi? Mimi nataka niambie wewe Wamunyoro usikie vizuri. Najua umeungana na wale wakora, umeungana na ile gazeti ya Standard. Nilikuwa naona Standard William Ruto akiwa akitangaza 12% ya salaries zimeongezwa, na gazeti ya Standard inasema ati wananchi ama wafanyakazi wanapiga nduru. Mimi nataka nikuambie wewe mwenye Standard na unajijua vizuri, hiyo Standard yako umeshindwa kulipa wafanyakazi. Wafanyakazi wa Standard wakisimama leo hawajalipwa mwaka 3, mwaka 4, na wewe unatangatanga ukituongelesha hapa ati sijui nani hajafanya nini. Nataka nikwambie wewe chama la Standard, hatukubembelezi tena. Tumejaribu kuongelesha kama mtoto wa nyumbani, tumejaribu kuongelesha kama marafiki, tumekuongelesha kama wewe baba yako alikuwa rafiki yetu. Tunataka tukuambie simama rais ama usimame senator, tukutane na wewe kwa debe. Na tusidanganyane, tuambiane ukweli. Ile wakati mzee Moi alikuwa anaongoza, wazazi wetu wote waliunga yeye mkono, maabui wetu waliunga yeye mkono 100%. Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono tena. Kwenda na gazeti yako ama namna gani? Aende asiende? Aende asiende? Wamunyoro aende asiende? Nataka tukwambie Wamunyoro usikie vizuri. Hakuna mtu ameongoza Kenya hii miaka 5, na hata hiyo kura isipojaa tutajaza. Hiyo kura isipojaa tutajaza, na tutajaza.